Na muhtasari niliokupa jana, nilikutambulisha kichwa cha ujumbe kinachosema nguvu ya kufanya mambo makubwa. Nguvu ya kufanya mambo makubwa. Na tuliongea mambo kadhaa jana. Jana tuliangalia andiko moja tu, na tuanzie hapo hapo ambapo tuliishia jana. Zaburi ya 108 na ule mstari wa 13. Nguvu ya kufanya mambo makubwa. Na mambo makubwa nilikwambia yanaitwa pia mambo makuu, ni yale yale. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Na ukiangalia pale kwenye hiyo statement unaona Mungu hafanyi kazi peke yake. Na ndio maana ukienda kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ya 8 mstari wa 28, maandiko yanasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia nini? Mema. So Mungu hafanyi kazi peke yake. Mungu hafanyi kazi peke yake. Mungu anafanya kazi na sisi. Katika msisitizo wangu jana nimesisitiza tatizo tulilonalo sisi waamini, tunasubiri Mungu afanye. Yes, our God is almighty. Yes, Mungu wetu ni Mungu ana uwezo wote. Lakini Mungu hajajiwekea katika system ya kufanya kazi mwenyewe. Mungu anatushirikisha sisi. Ndio maana Mtume Petro anasema ametushirikisha uungu. Ametushirikisha uungu. Na mojawapo kazi ya uungu ni kucreate. Mojawapo kazi ya uungu ni kutenda mambo makubwa. Sasa ukiangalia kwenye Zaburi, rudisha hilo andiko la Zaburi. Ukiangalia andiko letu la Zaburi, utagundua kwamba katika andiko hili kuna mwanadamu au mtu wa Mungu na Mungu mwenyewe. Zaburi 108 mstari wa 13. Utaona kuna mwanadamu na kuna Mungu hapo hapo. Kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa hiyo unaona ni sisi tunatenda kwa msaada wake, alafu naye anafanya. Sasa angalia, tunatenda mambo makuu, alafu upande huu Mungu anawakanyaga watesi wetu. Kwa unaweza kuona Mungu anakusudia tufanye mambo makubwa. Nataka ujipige kifuani mara tatu, sema mimi sio wa mambo madogo. Sema mimi sio wa mambo manyonge. Mimi ni wa mambo makubwa. Hii injili sio kila mtu. Ni ya mimi ninayekubali mambo makubwa. Sema tena, ni ya mimi ninayekubali mambo makubwa. Sasa tuangalie tena kitabu kile cha Yohana 14:12. Yesu aliacha kuambia watu akasema, mnashangaa mambo ninayofanya na ninyi mtafanya makubwa. Angalia. Amin, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa maana mimi naenda kwa Baba. Hapa kuna mambo mawili tunataka kujibu lile swali ambao tulijiuliza siku ya kwanza, amini kwenye msingi wa somo hili. Kama mnakumbuka, kuna swali lilikuwa linasema tunapataje hizo nguvu za kufanya mambo makubwa? Mnalikumbuka hilo swali? Tutapataje nguvu za kufanya hayo mambo makubwa? Jibu liko pale. Yesu anawaambia, amini amini nawaambieni. Kwa lugha nyingine anawahakikishia ni hakika, ni hakika aniaminie mimi. Kwa tunapata point. Aniaminie mimi, kazi hizi nizifanyazo mimi, yeye naye atafanya, naam, na kubwa kuliko hizi atafanya. Okay. Na kubwa kuliko hizi. Unapokuwa kwenye andiko hilo usikimbie. Anza kuwaza kazi gani? Alifufua wafu? Ayayaya. Anza kuwaza ni kazi gani? Kuna siku amebadilisha pia maji kwa divai. Anza kuwaza ni kazi gani? Aliwahi kuwalisha watu 5,000. So Yesu alifanya kazi ambazo ni kubwa, watu wakamshangaa. Naongea na mtu mmoja hapa. Watu walipomshangaa, unajua aliwaambiaje? Kazi hizi nizifanyazo. Zipi hizi nilizozitaja na nyingine? Kazi hizi nizifanyazo nanyi mtazifanya tena kubwa kuliko hizi. Ayaya, ayaya. Tena kubwa kuliko hizi. Sasa anasema mtazifanyaje? Anasema aniaminie. Swali langu ni rahisi. Nani anamwamini Kristo? Nani anamwamini Yesu? Nani anamwamini Yesu? Nani anamwamini Yesu? Nani anamwamini Yesu? Kama unamwamini Yesu, kuna deni unalo. Tunataka tukuone ukifanya mambo makubwa pale ofisini. Tunataka tukuone ukifanya mambo makubwa pale chuoni na pale shuleni.
Tunataka tukuone ukifanya mambo makubwa hapa Babati. Tunataka tukuone ukifanya mambo makubwa hapa Tanzania. Tunataka tukuone ukifanya mambo makubwa kokote utakapoenda. Uko tayari kwa mambo makubwa? Lakini unayafanyaje mambo makubwa? Aniaminie mimi. Kwa hiyo hii inanipa shida. Kuna tofauti kati ya imani ya kuokoka na imani ya kufanya mambo makubwa. Nisikize kwa makini. Wengi hapa mna imani ya wokovu, na ndio maana mmeokoka. Wengi mna imani kwamba Kristo ameokoa, no doubt. Ila imani ya kutenda mna mashaka sana. Mna mashaka sana. Na ndio maana huwezi kutangaza kwa ujasiri, with boldness, kwamba namwamini Mungu kwa hili. Huwa wengi mna mashaka kwenye hilo. Narudia, sina wasiwasi umeokoka. Sina wasiwasi unampenda Mungu, na sina wasiwasi umemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi sizungumzii hilo leo. Nazungumzia kutenda makubwa. Kwa sababu wakati Yesu anafanya mambo, wakati anaongea statement, alikuwa ametoka kufanya muujiza. Watu wanamshangaa, inawezekanaje? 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 Anaponya kilema. Inawezekanaje? Vipofu wanaona. Inawezekana. Akasema, sikilizeni, haya ninayofanya ni madogo. Ninyi mtafanya zaidi. Na neno mtafanya zaidi, watu hawajui maana yake. Neno utafanya zaidi, Yesu alikuwa anazungumzia hapa idadi. Kama nimeponya vipofu viwili, nyie mna uwezo wa kuponya 100. Nimefufua mtu mmoja, mnaweza kufufua 4. Ndio alichokuwa anazungumza, maana yake mtaongeza idadi. Haina maana utafanya kitu ambacho ni zaidi ya Yesu. Okay. Haina maana utafanya kitu ambacho Yesu hakuweza. Haina maana hiyo. Watu wengi wanachukulia vibaya hapa, wanasema anaweza kufanya kitu ambacho Yesu hakuweza. No. Alikuwa na maana mtafanya zaidi, maana yake kama ni kwenye namba, numerical itakuwa kubwa. Hello? Kwamba mimi nililisha 5,000, nyie mnaweza mkawalisha 10,000. Mimi nilitembelea na kuhubiri vijiji 50, ninyi mnaweza kuhubiri vijiji 400. Ndicho alichokimaanisha hapo. Kwa alikuwa anaongelea kwamba ninyi mtaendeleza zaidi, mtaendeleza zaidi, mtaendeleza zaidi. Lakini akasema msingi ni huu, niaminini mimi. Hapa kuna shida, mnisikize nyinyi mlioko hapa na wanaangalia kwa njia ya TV na wale mnaoniangalia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Shida kubwa iko kwenye kuamini juu ya matendo makubwa. Hapo wengi huwa mna doubt na wasiwasi, na ndio maana unaishi maisha ya kulia. Inapofika kumwamini Mungu makubwa una shrink. Imani yako inatakiwa iwe ni kwamba anayetenda sio wewe, ni yule unayemwamini. So usiwe na mashaka kwa sababu anayefanya ni nani? Ni Yesu. Alafu pale pale kwenye ile andiko anasema, amini amini nawaambia, aniaminie mimi, kazi hizi nifanyazo naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Anatupa sifa ya pili ya kufanya mambo makubwa, ni kwa sababu Yesu ameenda kwa Baba. Tafsiri ya kwenda kwa Baba ni nini? Alisema naenda kwa Baba kumleta msaidizi. Ayaya, ayaya. Kwa hiyo nakizungumza hapa kwamba mtaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu kuna Roho Mtakatifu naenda kumleta. So nikiona mimi maisha yako hayajai matendo ya miujiza, najua mambo mawili. Either imani yako ni finyu kwa Kristo uliye naye, ama huna Roho Mtakatifu. Wanasema haya mambo ninayofanya nanyi mtayafanya makubwa kuliko haya, kwa kuwa naenda kwa Baba. Kufanya nini? Anasema nitakapoenda sitawaacha yatima, naenda kwa Baba, nami nitamwambia Baba awape msaidizi mwingine, naye ndiye atakaye nanyi daima. Alafu ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8, unajua maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, msitoke Yerusalemu mpaka mvikwe nguvu kutoka juu. Roho Mtakatifu sio Roho Mtakatifu anakuja na nguvu kutoka juu. Hiyo ndio nguvu ambayo ukienda mahali hata wewe una sense kwamba nikimwekea mkono huyu mama huyu. Na leo kama kuna mtu ana uvimbe hapa, oh ya, kama mtu ana nguvu ya giza hapa, yupo Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. Okay, mimi siongelei katika habari ya kanisani kwa sababu watu mna mentality miujiza inafanyika kanisani. Mimi nataka mtoke hivyo viwango. Miujiza haifanyiki kanisani, miujiza inafanyika maishani. Na ndio maana watu wengi mkiwa hapa you are excited, una furaha. Ukiondoka hapa nguvu hauhisi furaha kwa sababu unadhani nguvu iko hapa. Hakuna nguvu hapa, nguvu iko ndani mwako. Yesu akaambia, msiulize ufalme utatoka wapi, mashariki au magharibi. Ufalme wa Mungu uko moyoni mwenu. Nataka ukiona kwenda umebeba mambo makubwa. Utakapokaa popote, unakaa na watu walevi wanaanza kukuambia wenyewe tupeleke kanisani. Yaani unatembea na nguvu ya kubadilisha, kubadilisha ndugu zako, kubadilisha majirani, wafanyakazi wenzako, wafanya biashara wenzako, wachungaji wenzako, walimu wenzako, unabadilisha mentality zao. Ya pili, lazima tuwe na huyo Roho Mtakatifu. Daniel 11:32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini wamjuao Mungu, lakini wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. So bado tunaenda kwenye pointi ile ile aliyosema Yesu, kumjua Mungu. Kumjua Mungu inayozungumzwa hapa ni kuwa na knowledge. Ngoja niwaambie kitu sasa hapa cha kisayansi, inaitwa sayansi ya kiroho au sayansi ya Biblia. Mungu hawezi kukutumia kufanikiwa eneo fulani kama una less information ya hicho kitu. Mungu hawezi kukutumia kufanya jambo kubwa kama una maarifa yasiyotosha ya jambo hilo. Na ndio maana mtu ambaye ana maarifa mengi ya neno la Mungu juu ya uponyaji anafanya muujiza sana ya uponyaji. Ndio maana mtu ambaye amelibeba neno sana la mafanikio amefanikiwa. Kwa sababu lazima umjue Mungu sana eneo hilo ili ufanye mambo makubwa eneo hilo. Nimewacha. Biblia inasema wale wamjuao Mungu wao. Hapa anazungumzia juu ya knowledge. Na kumjua Mungu ni kupitia neno lake. Biblia inasema wale wamjuao Mungu wao watafanya mambo makubwa. Kwa nini maisha yako hayana vitu vikubwa? Kwa sababu eneo hilo inawezekana kwenye biashara, eneo hilo inawezekana ni uponyaji, eneo hilo inawezekana ni huduma, eneo hilo una maarifa au una vyanzo vya maarifa vya kutosha kuhusu ile eneo. Kwamba nataka Mungu, namwamini Mungu mimi juu ya kuwa bilionea. Una taarifa kiasi gani? Nafikiri itakaa sawa. Una taarifa kiasi gani ya Biblia kuhusu bilionea? How much information have you gathered? Unamwamini Mungu kwamba anaweza akaniondolea ili tatizo la ugonjwa? Umekusanya taarifa kiasi gani za Mungu? Umemjua Mungu kiasi gani hapo? Kwa sababu Biblia kanuni yake iko wazi kwamba wale wamjuao Mungu, wamjuao. Anaposema kujua maana yake anazungumzia maarifa, knowledge. Hii ni zaidi ya imani. Knowledge inaenda beyond faith. Faith, you just believe. Unahitaji evidence. But knowledge, unahitaji upembuzi, unahitaji analysis, unahitaji kuanalyze vitu, kuvichambua kwamba I know God in this area. He did this to Paul. He did this to Noah. He did this to David. Mungu alifanya kwa Nuhu, alifanya kwa Daudi, alifanya kwa Musa, na alifanya kwa namna hii. You need to gather much informations. Unahitaji kukusanya maarifa mengi juu ya ile eneo. Huwezi kuwa unaamini mtu anapona kwa ajili yetu ya miemko. Atapona, atapona, atapona. Mungu anasemaje? Na ndio maana watu wengi mtu anakufia na huenda hakutakiwa kufa. Lakini wewe ulichokibeba ni miemko, sio taarifa. Mungu haponyi kwa miemko yako. Mungu afanye muujiza kwa miemko yako, au kwa kuwa unatamani, au Mungu akutendee kwa sababu unaumia mno. Mungu, mimi naumia sana hili jambo. Naomba Mungu anaangalia una information gani, kwa sababu zile information lazima ziwe ndani. Alafu zile information zitoke nje. Kwa Greek wanasema prosuche. Prosuche. Prosuche manake unakuwa na taarifa za Mungu ndani, alafu zinatoka nje. Zile taarifa ndo zinakuletea mazao. Sio kumlilia Mungu, sio machozi. Swali unatakiwa ujiulize katika somo hili kwamba wale wamjuao Mungu wao watafanya mambo makuu. Wale wamjuao Mungu wao watafanya mambo makubwa. You have to ask a question. Jiulize swali la msingi kwamba nina taarifa kiasi gani juu ya hili jambo nalomwamini Mungu. Mungu alisema, kwa sababu sisi hatuna kanuni za dunia. I don't know. Niliwahi kukutana na mtu mmoja, ngoja niwape mfano kadhaa. Ananiambia ametafuta visa. Jamani Babati, mnajua visa? Niliwahi kukutana na mtu mmoja, visa ni kibali unachokipata kinachokuruhusu kuingia nchi fulani ambayo huwezi kuingia bila kibali hicho. Yaani kwa lugha rahisi kinaitwa visa. Now, huyu mtu alitafuta visa aingie nchi fulani ambayo inahitaji uingie kwa visa. Anasema amejaribu mara 5, ameshindwa. Nikamuuliza, unataka upate visa na uende kimataifa kwa kanuni ipi? Unataka uende kwa kanuni ya Mungu? Haraka haraka alinijibu hajui na maana gani. Yeah. Mimi namwamini Mungu. Nasema okay, niambie mahali kokote kwenye Biblia maandiko hata manne yanayokuruhusu kwenda nchi za watu. Hana hata moja. Hana hata moja. Kwa sababu Mungu ana kanuni zake. Na kanuni zake inasema nijue sana. Ukishanijua unafanya mambo makubwa. Na kumjua Mungu tafsiri yake ni kulijua neno alilolisema juu ya hicho kitu. Na watu wengi wanapokuja kwangu wanapata tabu sana, kwa sababu mimi siombei watu ovyo.
Mimi sio mtumishi anaokuja na kuwekea mkono. Nataka nijue una nini ndani, kwa sababu kinachoponyesha sio mimi. Kinachoponyesha ni imani iliyoko ndani mwako. Ndio maana Kristo Yesu mara nyingi alisema imani yako imekuponya, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Na imani ni nini? Imani ndio inazaa kitu kinachoitwa knowledge. Imani ndio inaleta knowledge. Imani ndio inaleta ufahamu. Kwa maana maandiko yanasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno. So kuna uhusiano wa maarifa ya neno na imani. Sasa angalia, nilipomuuliza hajui, nikamwambia rudi nyumbani, anza kukusanya taarifa ya Biblia na sikupi, go and do your own research. Fanya research kwenye Biblia, hakikisha Biblia inakupa maandiko ya kutosha, maandiko ya kutosha yanayozungumza kwamba unaweza kwenda nchi yoyote. Ulimwengu na vijazavyo ni mali ya Bwana. Hiyo ni visa. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri au mkatangaze habari njema kwa kila kiumbe. Hiyo ni visa. Maandiko yanasema ya kwamba mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, lakini mwishoni mpaka mwisho wa miisho ya nchi. Hiyo ni visa. Biblia inasema katika Isaya, nami nitaondoa mipaka, nitaondoa mipaka iliyowazuia, nanyi hakutakuwepo na mtu atakayewazuia katika mipaka yenu. Hiyo ni visa. Maandiko yanasema na mataifa yote watawaoneni, watawaiteni heri. Hiyo ni visa. So kamwambia nenda ukusanye, sikumpa haya maandiko, nitaka aende. Akaenda siku moja akaniambia kwa kweli nimepata maandiko matatu, nikamwongezea na mengine, nikaona amejitahidi. Alipoenda kutafuta visa akapata. Unapotafuta visa kihuni, katafute kihuni na utapata kihuni. Unataka visa kwa kutumia watu, katafute kwa kutumia connection na utapata kutumia connection. Wewe njia utakazotumia kama sio za Mungu, Mungu atakujaji. Lakini ukitaka kutumia kwa Mungu, lazima uwe na knowledge Mungu amesemaje juu ya hilo swala. Naongea na mtu hapa. Nadhani shule inawazidi nguvu. Nani tuko pamoja mpaka hapa? Okay, tuje kwenye maisha yenu ya kila siku. Tuje, unataka kupona, si ndio? Biblia inasema unatakiwa umjue Mungu. Wale wamjuao Mungu wao watafanyaje? Watafanya mambo makubwa. Unataka kuomba mgonjwa apone, Mungu amesemaje? Nisikilizeni sasa. Unataka umwombee mtu apone. Hawaelewi hawa. Mjue Mungu. Alafu Biblia inasema wamjuao Mungu watafanya mambo makubwa. Daniel, mnakumbuka Daniel? Biblia inasema na wale wamjuao Mungu wao watafanya mambo makubwa. Kumjua Mungu ni nini? Ni kujua information, taarifa za Mungu anasema nini juu ya swala hilo. Biblia inasema ukishajua Mungu anasemaje juu ya hilo swala, tayari uko tayari kufanya mambo makubwa. Kwa unatakiwa ujiulize, okay, nataka nimwombee huyu mgonjwa apone kama ni kansa. Unagundua kitabu cha Malaki kinasema hivi, wale wamchao Bwana, jua la haki litawazukia lenye kuponya kwenye mbawa zake. Okay, wale watu wa kansa huwa wanaenda kufanywa nini kule hospitali? Wanaenda kuwekewa mionzi, wanaita chemotherapy. Wanaenda kuwekewa mionzi. Ile mionzi unaenda kwenye Biblia unagundua Biblia inasema ili mtu apone mionzi ya jua itaponya. Kwa hiyo tayari na information ya kuponya kansa. Oh my God. Namwombea mtu wa HIV. HIV koje? Wanasema ni ugonjwa usio na tiba. Maandiko yanasemaje? Hakuna neno linaloshindikana kwa Bwana. Si unaelewa ninachozungumza hapa? Haya, wanasema ugonjwa uponi kibinadamu, sayansi imeprove, it is scientifically proven this disease cannot be cured. Oh, wamethibitisha kisayansi kwamba ugonjwa uponi. Biblia inasema hivi, kwa wanadamu yasiyowezekana kwa wanadamu, yasiyowezekana kwa wanadamu,
Kwa Mungu yanawezekana.
yasiyowezekana kwa wanadamu,
Kwa Mungu yanawezekana.
yasiyowezekana kwa wanadamu.
Kwa Mungu yanawezekana.
Kwa unakumbuka aliyesema haiwezekani ni daktari binadamu. Aliyesema haiwezekani ni nesi binadamu. Aliyesema haiwezekani ni mfamasia binadamu. Je, Mungu anasemaje? Yanawezekana. Kwa hiyo umeshamjua Mungu eneo hilo, unasema sasa katika jina la Yesu, la yule anayetenda yasiyowezekana kwa wanadamu wote, lakini yakiwezekana kwake, katika jina la Yesu, katika jina la Yeshua, pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Utashangaa mtu anashuhudia, nilikaa na HIV miaka 10, nikawekewa mkono, nikashangaa na pima, ugonjwa umeyeyuka. Dunia itashangaa, Wengine watabeza, lakini wamjuao Mungu wao watafanya mambo makubwa. Inua mkono sema haleluya. Inua mkono sema haleluya. Sema haleluya. Mtafanya mambo makubwa. Wale hawako tayari, mtafanya mambo makubwa. Hey, geuka mwambie mwenzako, hey, kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. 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 Shout yeah! Kati. So unatakiwa umjue Mungu. Biblia inasema wale wafanyaje? Wamjuao Mungu wao watafanyaje? Watafanya mambo makuu. Kwa hiyo issue hapa sio mambo makubwa kwanza. Issue ni kumjua Mungu, na kumjua Mungu nimekutafsiria ni kuwa na taarifa za kutosha zinazokupa how, zinazofanya, zinazothibitisha how much you know, zinazokupa know how, zinazokupa knowledge. Knowledge simply means how much you know, the information you gather. Kwa hiyo kama unatakiwa ugather information, ndio maana unatakiwa usome Biblia asubuhi, usome mchana, usome jioni. Unaposoma unagather maarifa. Maarifa, yale maarifa ndio Biblia inasema ukishamjua Mungu, kwamba neno kujua Mungu maana yake ni kujua Mungu amesemaje. Na nameelewa mpaka hapo. Mwingine nikakutana na mwingine, nitatoa tu mfano ya watu. Mwingine akaniambia kuna mtu anapambana naye sana mchawi. Nikasema unahakika ni mchawi? Akasema ameshaniambia kabisa. Amekwambiaje? Anasema nakutaga vitu vya ajabu, mara nazi. Ananiambia hili eneo hatupendi watu kama wao wanaomba omba hama. Nikasema huyu atakuwa mshirikina kweli. Kwa hiyo nimeshaomba. Nimeshaomba. Lakini yule mtu anadunda tu. Nikasema ulikuwa naomba iweje? Mimi nilikuwa naomba mawili. Either mjue Mungu wangu aokoke au akutane na moto wa Mungu wangu. Nikasema maombi yako ni sahihi lakini hayana taarifa sahihi. Kwa sababu nilitegemea anapoomba aniambie anaomba Mungu kasemaje. Nenda kwenye maandiko. Angalia maandiko, kusanya taarifa umjue Mungu eneo hilo. Mungu anasemaje juu ya wachawi? Yapo maandiko mengi ambayo siwezi kuwapa kwa sababu nyie mnayajua sana lakini hamyatumii. So before hujafanya maombi usiku, unayakusanya maombi yote, ni kama kwa lugha nyepesi ambayo haiko rasmi. Zile ndo ilizi za kwetu. Kwa hiyo unakusanya andiko hili unaweka kwenye chungu. Hicho chungu kinaitwa moyo. Unakusanya, chukua andiko hili unaweka. Unachukua andiko hili kama unachanganya tu. Unachukua andiko hili unaweka. Juu unachukua andiko hili. Andiko pia sema kuna uganga wala hakuna uchawi kwa Yakobo, na habari zetu zitasemwa. Atasema habari zangu huyu, ngoja. Ngoja atawaambia watu juu yangu. Alafu naenda kwenye maandiko. Maandiko yanasema hivi ya kwamba mahali walipoenda akatokea yule Elima mchawi. Na Elima mchawi alipotokea, Mtume Paulo akamziba macho, akampofusha. Okay, unaweka. Unaweka. Kusanya maandiko kutosha, alafu unaanza kuyatoa. Unafanya kitu kinachoitwa prosuche. Sema prosuche. Prosuche maana yake ni kutoa yaliyo ndani, information za ndani. Alafu unaanza kuyasambaza yale maandiko kwenye mtaa. Wewe hawezi kukatiza huyo mchawi wewe. Hawezi katiza huyo mchawi wewe. Tatizo wewe unaomba kwa mahasira yako, una hasira, unamchukia, unatamani umalize. Ile ni miemko na hasira, asifanye kitu. Biblia inasema hasira iliyo kwa jinsi ya kibinadamu haitendi haki. Biblia inasema kitakachomtoa mchawi sio hasira zako. Sababu nyingine nasema umtaa, nasema umtaa, moto moto upi? Inua mkono kulia, sema katika jina la Yesu. Wale wanaomjua Bwana watafanya mambo makubwa. Na hii ndiyo namna ya kumjua Bwana. Kujua taarifa juu ya jambo fulani, kujua taarifa juu ya jambo fulani na kuzinena. Baada ya hapo yanafanyika mambo makubwa. And such as do wickedly against the covenant shall he corrupt by flatteries. But the people that do know their God shall be strong and do exploits. Pia sema watakuwa na nguvu na watafanya mambo ya ushujaa, watafanya mambo ya ushupavu, watafanya mambo yaliyo makubwa.
But what is the source? Know your God. Sasa nikuulize hilo swala ambalo unataka lifanyike. Sasa kwa unataka kuolewa? Nataka kuolewa, dada zangu wote wameolewa. Kaa kimya wewe nguchironi. Kwa hiyo unataka kuolewa kwa sababu rafiki zako wameolewa. Ndio Mungu alisema kwamba rafiki zako akiolewa olewa. Yaani ni mtu wa kanisa lakini anaishi kidunia. Ovyo. Unataka kuolewa kwa sababu rafiki zako wameolewa. Ndio Mungu alisema. Mimi nataka nipate mtoto, mawifi wananisimanga. Kuna wifi kwenye Biblia? Kwa Biblia inasema uzae mtoto kwa sababu wifi anakusimanga. Haya, tufanye wifi hajakusimanga, kwa hiyo usizae. Hamuoni mnafanya mnaishi kanisa, mko kanisani lakini maisha yenu mnaishi kidunia. Wokovu sio kusema nimeacha bangi inaishia pale. Nimeacha ukahaba imeishia pale. Wokovu sio wokovu. Wokovu ni jinsi unavyo act katika knowledge ya Mungu. Wewe unataka jiulize, wewe unataka kuolewa, Mungu amesemaje? Wewe unataka kuwa na biashara kubwa, Mungu amesemaje? Kwa sababu unataka kulingia watu. Wewe unataka kuwa na mafanikio makubwa, Mungu anasemaje? So unakuta huna knowledge ile eneo. Ndio maana kufuata vitu vikubwa upate, na ukiona umepata umetumia njia zingine ambazo sio information ya Mungu. Za wizi, umeamua kuwa fisadi, umeamua kudhulumu watu. Lakini ukitaka kutumia kanuni ya Mungu huwezi kupata wewe unavyokujua, kwa sababu huna knowledge Mungu amesemaje. Am I speaking to somebody? Matendo ya Mitume, andiko letu la mwisho, Matendo ya Mitume 19:11. Baada hapa naombea watu. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletwa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Kwa nini nimekupa hilo andiko? Mojawapo ya kitu kinachoonyesha kwamba Mungu anamtumia mtu kwa mambo makubwa. Nisikilize niwape hapa kitu kingine. Mungu anapofika level kutumia kwa mambo makubwa, ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema, baadhi ya verse anasema Paul did extraordinary things. Nyingine anasema he did extraordinary miracles. Kwa maana nyingine alifanya miujiza ambayo inapita ubinadamu. Mtume Paulo alifanya miujiza inayopita kawaida. Kwa nini ilipitwa kawaida? Biblia inasema kilichofanywa miujiza hii ipitwe kawaida ni mstari wa 12. Maana anasema Mtume Paulo alikuwa anaombea watu, vipofu wanaona, wenye pepo wanatoka na magonjwa yanapona, sio? Lakini siku Biblia inaposema Mtume Paulo alifanya miujiza ya kupita kawaida, siku Biblia iliposema vile ni pale ambapo aliwaponya wagonjwa wale wale ambao anawaponya kila leo, lakini kwa staili tofauti. Kwa sababu Paulo ilikuwa sio mara ya kwanza kutoa pepo. Hapa ni Matendo ya Mitume sura ngapi? 19. Lakini ukienda Matendo ya Mitume sura 13, Paulo tayari pia ameshampiga na mchawi. Sura 13 mstari wa 6 na kuendelea. Tayari Paulo alishampiga na mchawi upofu. Biblia kusema ni mambo ya makubwa. Lakini unaenda mpaka sura 19. Baada ya Paulo kuwa amefanya yote, Biblia ilikuwa kusema amefanya makubwa. Unaenda mpaka sura 19, ndipo Biblia inasema this time around Paul did extraordinary miracles. Unaenda mpaka sura 19, Biblia inasema Paulo akafanya miujiza kupita kawaida. Lakini kwa nini inaitwa miujiza kupita kawaida wakati miujiza hiyo hiyo ilishafanyika kule nyuma? Kilichosababisha ni kitu kimoja. Ni kwa sababu this time alitumia style nini? Tofauti. Style gani? Style aliyotumia, maandiko yanasema watu walifuata nguo. Unajua wale watu walikuwa wanajifunga, wanavaa kama wale wanavaa kama kanzu hivi. Alafu wanajifunga mshipi, alafu hapa wanaweka kitu kingine kinaitwa apron. So watu walikuwa wanaenda kwa Paulo, wanamwambia Paulo, nataka kuja utusaidie. Paulo anasema hapana, mimi naenda huku. Wanasema basi tupata nguo yako, wanachukua. Chua. Wanachukua ile apron, wanaenda wanawekea wagonjwa, wanawekea viwete, wanasimama. This now is extraordinary. Nataka ngoja niongee muelewe sasa. Nataka ifike mahali unaanika nguo, mtu anakuja kuiba, akiishika tu anasikia okoka, nenda kanisani. Unaposikia semina ya mambo makubwa, ndo haya nataka yatokee. Nataka nyumba yako aje mgeni, lakini huyo mgeni kumbe ni mchawi au ana mapepo. Mnamkaribisha, mnakula, akilala tu kwenye kile kitanda cha kwenu. Oh, naongea na nani? Naongea na nani hapa? Naongea na nani hapa? Sema nitafanya mambo makubwa. Nitafanya mambo kupita kawaida. Hujamhubiri, hujamwombea, Hujamwekea mkono, usiku unasikia pepo anasema inatoka. Ukiona umefika level hiyo, tayari umeanza kufanya mambo makubwa. Keti. Nataka mtu anaenda kwenye mtandao, anaiangalia picha yako hivi. Anapoiangalia picha yako hivi, anasikia moto unaingia ndani. Kifua kilichombana kinamwachia. We need to reach that level. I wish ningekuwa nahubiri injili niko Dar es Salaam. Natamani ningehubiri injili niko wapi? Dar es Salaam. Nadhani hao watu hawako kwa ajili ya mambo makubwa. Wamenyamaza. Listen to me. Mtu anaenda kwenye mtandao wa kijamii, anaangalia tu picha. Wenzenu tunapoposti picha tunaziombea. Mtu anaangalia picha hivi anasema nataka kwenda kanisani kwake. Hata sijamwambia aje. Inua mkono kwa nguvu sema yeah. Nataka haya ndio mambo makubwa. Nataka pale ofisini watu wanakaa vikao, wanasema tumfanyie jambo. Chukua faili lake. Wanachukua faili lako. Kumbuka kuna neno lako ni lako. Wanakuja na faili yenye jina lako. Wanapoliweka hapa tu, bosi anageuka anasema hapana, anahitaji apandishwe cheo huyu.
We receive.
Yeah! Yeah!
Yeah.
Yeah!
Yeah.
Yeah!
Yes.
Yeah, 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 yeah.
Yes. Shout the glory.
Nataka watu wa Mungu fika hiyo level. Rudisha andiko letu Paulo. Nipe NIV kama mna version ya Kiingereza. Mnayo? Hamna. So Biblia inasema Paulo akafanya mambo ambayo kupita uwezo wa kibinadamu. Biblia yapi? Ni kuponya wagonjwa. Kwa sababu Biblia inasema magonjwa akatoka na pepo, magonjwa akapona na pepo akatoka. Kwani alikuwa ni mambo ambayo hajui kufanya? Kinachofanya iwe ni tofauti ni nini? Ni staili aliyotumia, mtindo aliyotumia. Walizoea anaweka mkono, alafu walizoea pia kumuona. Sasa hivi hayupo, ipo tu nguo yake. Na ndio maana huwa tunaamini sisi juu ya spiritual items. Now angalia. Now God worked unusual miracles by the hands of Paul. So that even handkerchiefs or aprons were brought from his body to the sick, and the disease left them, and the evil spirit went out of them. Okay. Twende taratibu. Kwa Kiswahili anasema hivi, Mtume Paulo akafanya miujiza ya kupita kawaida. Ipi inatajwa pale? Biblia inasema wagonjwa walipona, magonjwa yakatoka, na pepo wachafu wakatoka. Swali, kwani Paulo alikuwa kufanya hivi vitu? Huko nyuma alikuwa hajawahi kutoa mapepo? Alishatoa, sio? Huko nyuma alikuwa hajawahi kuponya wagonjwa? Mbona Biblia kusema kwamba yale mambo ya kupita kawaida? Kwa hiyo tunagundua kinachosemwa hapa sio kile kinachofanyika, ni style, ni mtindo. Kwamba this time watu wanachukua nguo. Sio nani nimpe tai yangu leo. Siku moja kuna mtu alisema gari lake limeibiwa. Nikamwambia gari limeibiwa? Yes. Sasa akaniambia nina hofu, gari langu limeibiwa. Nikamwambia ni lako. Ni halali, ni lako. Ulikuwa unaliendesha wewe. Unakaa mle kwenye gari. Nikamwambia relax sasa. Si lako. Watu wakaendesha, alafu wakaja wakapaki karibu na nyumba yake, wakaondoka. Hayo mambo yatawatokea nyie.
I receive.
Yatawatokea nyie.
See.
Yatawatokea nyie. Mtafanya mambo mpaka yule mwizi anakaa chini anasema hivi, nimerudishaje hili gari? Hivi nimerudishaje hili gari? Anakaa hapa anasema, hey, hivi nimeiba lile faili, nimekuwaje nikalirudisha? Kwa sababu itafika mahali Mungu hahitaji kufanya muujiza ukiwepo wewe, ila kitu chochote ulichokigusa au kilichotoka mwilini mwako kinasimama kama wewe, ili atimie maandiko. Elisha alikufa na Elisha akazikwa. Baada ya miaka mingi, wakati wanapigana vita, kuna askari alikufa, wakawa wamembeba. Walipomdondosha kwenye kaburi la Elisha, yule askari akaamka. Itatokea kwako. Watu wakifika kwenye nyumba yako watapona automatic. Watu wakifika nyumbani kwenu watapokea wokovu.
Watasema twende kanisani bila hata kuhubiriwa. Pokea uwezo wa kufanya mambo makubwa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikupe kufanya mambo makubwa. Sema napokea. Na leo sitahangaika. Wote nitaweka hapa, nitawapa kitambaa changu. Kila mtu atagusa kile kitambaa. Wengine wataanguka, pepo watatoka humo ndani. Kwa kila kitambaa kilichoombewa cha mtumishi. Jasho la mtumishi sio jasho. Ndio maana maandiko yanasema wakati wamemchukua Yesu, wakati Yesu anakaribia kuteswa, alienda bustani ya Getsemane akawa anaomba. Biblia inasema jasho lake likatoka linalofanana na damu. Jasho la mtu wa Mungu ni damu. Jasho la mtu wa Mungu ni upako. Jasho la mtumishi wa Mungu ni nguvu ya kiroho. Kitambaa nilichotumia nitakupa ukamate. Kila utakapoweka mkono, hiyo biashara itaenda. Ugonjwa ulionao, ugonjwa utakuachia. Mungu atafanya makubwa katika semina hii. Hapa Babati, hapa Babati, hata unaponiangalia mahali uliko, Mungu anafanya makubwa. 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 Are you ready?